Mi naomba tu nichangie kwenye mada moja kwa moja kwa ufupi sana. Je, maslahi ya vyama vya siasa ndiyo ya wananchi?
Ndio, ndio.
Nafikiri swali kwangu mimi limekaa kimtego kwa sababu kimsingi ninavyoona mimi wanasiasa wana pretend na kutaka kujaribu kuigiza kama wakina Kanumba marehemu kwamba maslahi ya vyama vyao ndio maslahi ya wananchi, kwa sababu wanakuja kutuuzia sera za kuweza kutusababisha tuwapende na kuwasapoti na kuwa washabiki wao na kuwa wanachama wao, lakini mwisho wa siku kuna uwezekano wao wana matarajio yao binafsi. Yesterday nilikuwa naongea mahali fulani nikasema, unaweza ukamkuta mtu anaongea amekunja sura kabisa, kana kwamba unamuona ni kweli ana uchungu na nchi, lakini ukimfuatilia deep kabisa kwenye moyo wake kuna kakiti anakavizia, whether inaweza ikawa ni kwenye chama cha siasa alichopo au kwenye general kabisa ya serikali, kwenye mambo ya serikali au kwenye taasisi fulani. Na hii ndio imesababisha na tutengenezea machawa kwenye vyama vya upinzani, machawa kwenye chama tawala. Yaani hiki kitu kimeanzishwa na chama tawala kuonyesha kwamba kijana anaingia kwenye siasa, anaonekana kwamba ana uchungu na nchi, anataka afanye hiki, anataka, lakini mwisho wa siku ndani ya moyo wake deep kuna kakiti fulani anakavizia. Kwa hiyo inabidi tu alambe miguu, asifie kila kitu anachofanya mkuu wake, ili mradi apate kila kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo pia kuna vitu vimetokea hapa siku mbili tatu hizi kwa chama cha Chadema ambacho kimsingi nafikiri Watanzania wengi nikiwemo mimi tumejaribu kukitazama kama ni chama ambacho tunaona ndio chama ambacho kimesimama na probably kinaweza kikawa pia kinaongoza kwenda kwenye haya mapambano ambayo labda tunayatarajia ya kupata katiba mpya na kudismantle the whole system of the country. Sasa kuna mambo fulani yametokea hapa, alafu unakuja unashangaa watu ambao ulitarajia wawe critical thinker na at least ku criticize maamuzi labda ya viongozi wao kwa namna ambavyo wanafanya, au waje na hoja mbadala juu ya hivi vitu na kuuliza maswali magumu, lakini wao utakuta wanakuja tu na hoja ambazo ni za uchawa tu, kwa sababu tu wakati mwingine nilikuwa najaribu kufikiria, kwa sababu Chadema pia wana uchaguzi wa ndani hivi karibuni, tusisahau. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata vijana ambao watakuja na hiyo critical thinking ya kucriticize viongozi wao, kwa sababu wanajua kuna uwezekano wa kuogopa kukatwa, kwa sababu kuna viti wanavihitaji kwenye mioyo yao deep. Ukiwaangalia deep kabisa kwenye mioyo yao, unaona kuna mtu anahitaji wenyekiti labda wa kanda, kuna mtu anahitaji wenyekiti wa hiki, kuna mtu. Kwa hiyo hakuna namna atatoka na mdomo sasa hivi auweke ubongo wake sawasawa, a criticize vitu ambavyo viongozi wao wakubwa wanafanya. No, sasa hivi bongo zao nyingi zitakuwa zimebe corrupted na hiyo kitu. Kuna uwezekano siko sahihi, lakini nina uhakika wanachokiongea. Kwa hiyo sasa hivi tutarajie uovu mwingi ambao utaendelea kutokea kwenye hii nchi kwa sababu ya haya ambayo yanaitwa maridhiano na usiri huu. Tutarajie tu tutapata surprise za kutosha, kwa sababu kulikuwa na usiri mkubwa sana yaliokuwa yanazungumzwa hatuelewi, na tulikuwa tunaona fruits, tunaona tu matunda watu wanatolewa jela mara hivi, na tunaambiwa kwamba haya ni matunda ya maridhiano, na watu kweli wakaanza tukaanza kufurahia wengine, jamani afadhali. Wengine tukaendelea kucriticize haya maridhiano haya ya usiri. Sasa usiri umeanza kuonekana, umeona. Kimsingi mimi ninaona hii kama comedy. Mwenyekiti wa CCM akasomewe risala na viongozi wa chama cha Chadema wanawake, alafu mwenyekiti wa CCM aijibu risala yao. This is a comedy. Yani hatuhitaji show nyingine ya comedy zaidi ya hii. This is a total comedy. Utasema ni rais atajibu risala kama rais. Rais bado ana hiyo kofia, ameongea bado Deus, bado ana kofia ya mwenyekiti wa chama. Tunamkumbuka mwenda zake alikuwa anaitisha mpaka vikao vya chama Ikulu. Ikulu ni sehemu sio sehemu ya chama cha siasa. Ikulu ni sehemu ya Watanzania, ni ofisi ya Watanzania kimsingi. Lakini anaitisha vikao vya chama Ikulu. Maana yake ni kwamba unaona kabisa kwa katiba ya chama chao na kwa katiba ya nchi, huyu mtu bado mamlaka ya chama alionayo yanampa nafasi ya kujibu risala ya Chadema. Kwa hiyo akijibu anajibu tu kama mwenyekiti wa CCM, pamoja kwamba utamvalisha kofia ya urais, lakini still she is Mwenyekiti wa CCM? Ulisha kuona wapi? Okay, labda kwa sababu si nchi yetu huwa ina surprise za kutosha, sisi ndio tumekuwa wa kwanza. Mwenyekiti wa chama cha siasa cha utawala mbovu ulioua watu, uliotesa watu na unaendelea kutesa watu. Wakina Mdude wamekamatwa juzi tu hapa. Unaendelea kupiga watu, unaendelea kusingizia kesi watu. Yaani huyo mtu sasa hivi anasifiwa, alafu anaitwa mpaka akasikilize risala eti tukamwambie matatizo yetu. Nikauliza, ni matatizo gani Samia asiyoyajua? Yapi ambayo mtamwambia mapya asiyajue? Yaani hebu niambie ni tatizo lipi leo mtamwambia Samia tatizo jipya? Yani nyie bavicha sijui Bawacha. Yaani Samia halijui Bawacha wherever.
Bawacha
Kwamba halijui hilo tatizo. Kwamba yeye mtamwambia yeye wanawake wajane wanateswa, hajui. Mtamwambia yeye watoto wa shule sijui wakiwa na mimba waende, hajui hilo tatizo. Utamwambia yeye madawa, hajui hilo.
kasema clinic, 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 tumeambiwa clinic.
Yani ni tatizo lipi?
Ehe.
Tunataka kliniki sijui lipi, tatizo lipi mtamwambia Samia halijui? Matatizo kayakumbatia pale. Yeye mwenyewe kakumbatia system ile pale libovu, anaona raha kuogelea kwenye system ambalo yeye akisema ndio jambo linatokea. Yeye anaona raha kuogelea kwenye system ya hivyo. Alafu unasema kwamba tutamwambia matatizo yetu. Kwa hiyo ukishamwambia ajibu risala yako afu ndo ondoke. Otherwise, labda mimi nilikuwa nafikiria tena jana, labda wameichagua hiyo siku kutupa surprise nyingine, labda ndo Samia atangaze mchakato wa katiba mpya kuanzia hapo kwamba jamani, mchakato wa katiba mpya utaanza baba, labda alafu ndio Chadema wapate pointi kwenye hilo probably. I'm just thinking from the crowds. Unajua kuna wakati mwingine tunapata hizi hallucination hizi na ndoto za ajabu ajabu, kuna uwezekano, lakini hakukuwa na mantiki yeyote ya kumkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kimsingi mikono yake inanuka damu za Watanzania, kwa sababu Samia hawezi kukwepa uovu wote aliofanya Magufuli. Angekuwa ni mtu decent, kiongozi ambaye anawajibika, angestaafu na kuondoka na kuretire na kusema mimi siwezi kukaa kwenye uongozi wa hivi, nimeona watu wakiteswa. Lakini still akabaki na bado akashika kijiti na maovu yale yale yakaendelea, na watu wale wale walikuwa wakitenda uovu, whether tuna wengine tunawafahamu, wengine hatuwafahamu, wameendelea kupewa vyeo. At the same person mnamsifia leo kwenye majukwaa, the same person mnamwalika leo kwenye mikutano yenu tena mikubwa ya tawi kama Bawacha. Yani unaangalia unasema, oh, mimi sitaki hata kuongelea ruzuku kwa sababu hiyo ni debate nyingine kwamba watu wanaanza kuchukua ruzuku kimya kimya. Kuna vitu vingine mpaka unakaa unaangalia unasema, ah, siasa siasani. Lakini Mungu atusaidie. Mimi ninachokiona sasa Maria, kwamba je, maslahi ya vyama vya siasa tu, kuna pretend, watu wana pretend, lakini ndani ya mioyo yao kimsingi wanauza.
Ndio.
Ni kama vile hao manabii wa siku hizi, ni kama hao manabii wa siku hizi. Yaani wanasiasa wamekuwa kama manabii wa siku hizi, wanakupiga shida zako zote, yani ulizonazo zote, na wanakuonyesha kwamba hizo shida zako zimetokana na laana ya mama yako, laana ya baba yako. Unaona una pesa, unaona una madeni, sijui nini. Wanakupiga zile shida zote, wanakuambia njoo uombewe, hakika kabla hujaombewa hapa toa chochote. Ndio wanasiasa wanavyokutufanya siku hizi, wanatupiga zile shida zote, unaona hawa ndio watu sasa, kumbe moyoni ana kakiti kake anakasubiria. Kwa hiyo wanaongea maslahi ya watu, lakini ndani ya mioyo yao kimsingi kabisa wana maslahi yao binafsi. Kwa mfano, angalia walipotoka na kusema kwamba hawatafanya uchaguzi, hawatakuwa na hawataingia kwa uchaguzi mpaka katiba mpya itoke. Wasikilize sasa hivi kwenye mikutano ya hadhara, listen to them. Kila unapoenda unasikia, hey, huyu ndo atakuwa mbunge wa hapa, huyu mbunge wa fulani ameongea, mbunge wa mahali fulani ameongea. Maana yake akili zao zote zimeshaelekezwa kwenye uchaguzi na wanajiona kabisa huyu ndo atagombea ubunge hapa mahali. These people, those are politicians. Yani tayari wameshaweka akili zao zote kwenye kugombea ubunge pale. Kwa hiyo kwa namna yoyote, hata plans na kila kitu, hakuna hata namna ambao wanaweza wakasema kwamba bila katiba mpya hawa wataingia kwenye uchaguzi. Hata Samia akisema habadilishi hata kifungu kimoja, wataingia na watakuja na sababu, watakuja na justification. Hawakosi justification, hawakosi. Mwanasiasa hakosi justification. Yaani hata kama ni ya kipumbavu kiasi gani ataitoa na hawana hata aibu. Juzi nilikuwa namsikiza mwenyekiti anavyoongea kwamba namna na kwa nini mwenyekiti wa chama ndo atangaze issue za Bawacha? Kwa nini? Kwa nini wasimruhusu mwenyekiti wa Bawacha ndo aje atangaze kwamba Mama Samia ndo anakuja? Kwa nini mwenyekiti wa chama? Kwa sababu aliona ile kitu ina uzito, ni ngumu kuitangaza ile kitu.
Ni ya hovyo. Mi juzi nilitweet nani tweet yangu, hiyo ni utakataka. Ni utakataka kabisa. Ile ni takataka kabisa. Kati ya vitu ambavyo takataka ya kwanza ile kumkaribisha Lowassa. Hii ya pili, hii sasa ni takataka square. Wamefanya upumbavu wa hali ya juu Chadema. Haijawahi kutokea duniani. Watu prove wrong na kwenye hili. Maridhiano ndio yameshatuletea ujinga na hili jingine limeenda kutuletea ujinga. Nashukuru sana Maria kwa sababu kadri ninavyozidi kuongea nazidi kupata hasira. Thank you very much.
Pole.